Kwa haraka napenda kufafanua zaidi. Kwanza ukiongea ini lenyewe ni nini? Ini ni kiungo ambacho kiko ndani ya miili yetu na hufanya kazi zaidi ya 500, na mojawapo ni kuchuja na kuondoa sumu kutoka kwenye damu kutokana na sababu mbalimbali kama unywaji wa pombe iliyopita kiasi, sumu kwenye damu au maambukizi. Ini hupata shida na kuvimba na kushindwa kufanya kazi vizuri. Hii hali huitwa homa ya ini au kitaalamu tunasema hepatitis. Na homa ya ini inasababishwa na virusi ambavyo vipo katika makundi matano. Nikisema makundi matano ni yani, kuna kundi A, kuna B, C, D na E. Aina ya virusi vya A na E huambukizwa kwa njia ya kunywa maji na chakula kisichokuwa salama, kwa kuchafuliwa na kinyesi chenye maambukizi ya virusi hivyo. Tunaweza tukaita fecal oral transmission. Nikisema fecal kwa lugha rahisi, fecal kinyesi, si ndio? Unachukua kinyesi unaweka mdomoni, lakini hauwezi ukachukua direct kinyesi kuweka mdomoni kwa kupitia matunda au vyakula, kuto kunawa mikono kabla na baada ya kutoka maliwato, si ndio? Dalili zake zinafanana kwa kiasi kikubwa na uambukizaji wa magonjwa ya kuhara, hii homa ya A na A, A na E. Virusi aina ya B baba, C na D huambukizwa kwa njia sawa na za magonjwa ya ngono na VVU au ukimwi. Mfano kuongezwa damu, si ndio, yenye virusi vya homa ya ini, kujamiana na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya homa ya ini, utumiaji usio salama wa sindano na kujichoma na vitu vyenye ncha kali. Sawa. Maji maji pia yanaweza kuambukizwa, lakini maji maji yanayotoka kwa mgonjwa
kwenye mwili wa mgonjwa mwenye changamoto ya ini, homa ya ini.
na huyu mwingine sawa, Ndio. Pia mama anaweza kumwambukiza mtoto wake wakati wa kujifungua. Ndio maana tumeisema iko samba, inafanana na maambukizi yanafanana na VVU, si ndio? Yale maambukizi ya VVU. Na aina ya virusi vya homa ya ini inayosababishwa na virusi vya kundi B, yani hepatitis B, ndiyo yanayoongoza kwa maambukizi nchini, ndiyo inayoongoza nchini kwa sasa, na ndio maana leo tuko hapa tunaongelea hii zaidi, kwa sababu maambukizi yamekuwa juu. Nikisema juu, takwimu za Shirika la Afya Duniani kupitia taarifa ya homa ya ini ya mwaka 2021 zinaonyesha kuwa mwaka 2019 watu milioni 296 duniani walikuwa wanaishi na homa sugu ya ini aina ya B, ambapo zaidi ya nusu 66%, nikisema asilimia 66 hiyo ya maambukizi hayo yalikuwa yanatoka katika bara la Afrika.
Asilimia 66.
Aidha, watu wapatao milioni 58 walikuwa wanaishi na maambukizi ya homa sugu ya ini aina ya C, manake. Wakati huo huo kulikuwa na vifo 820,000 duniani kutokana na homa ya ini aina B. Na takwimu hizi sana sana tumeweza kuanza kuzigundua kule kwenye taasisi ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama, ndio ambako takwimu zilianza kuonyesha mbona hii homa inakwenda juu. Kwa nini? Watoto wao wanapata chanjo, lakini chanjo ya watoto limit yake mwisho wake ni miaka 19, kuanzia 18, 19, na anapata chanjo udogoni. Lakini wakubwa tulikuwa hatuzingatii sana jambo la chanjo, tulikuwa tunajiacha tu Yaani kikubwa watu walikuwa wanachukulia watu wa huduma ya afya labda ndio wanatakiwa zaidi kupata chanjo, lakini kwa kuangalia utaratibu au maambukizi yanapotokea, sote tunatakiwa tupate chanjo, kwa sababu huwezi kujua umekutana na nani, sawa? Umekutana na nani na ana nini, tuseme, na ana chanjo au ana chanjo tayari ana maambukizi, huwezi kujua. Na ukizingatia hata maji maji, nikisema maji maji nadhani mnaelewa, hata jasho linaweza likawa ni maji maji.